Ni katika kituo cha maafisa wa polisi cha Central ambapo ubomoaji wa makazi yao ulitekelezwa na shilingi milioni 16 za mlipa ushuru zikageuzwa kuwa vifusi. Maafisa wenyewe wakiendelea kuishi ndani ya nyumba za mabanda katikati mwa jiji, taswira iliyodhihirisha fedheha kubwa. Picha zetu tulizozipata kwa ujanja zilidhihirisha kwamba hawana tofauti na wale wanaoishi kwenye maeneo ya mabanda, kwani mifereji ya taka ipo katika hali mbaya na vyoo vyao vikiwa katika hali ya kusikitisha, wakijaribu kila mbinu kutafuta nafasi iliyo wazi. Lakini kando mwa makazi hayo yao ya mabanda ni nyumba hizi za kifahari zilizokuwa na wamiliki. Maafisa hawajaruhusiwa kuingia ndani, na hapa ndipo tunauliza, mbona maafisa hawa hawajaruhusiwa kutumia nyumba hizi walizojengewa zaidi ya miaka 6 iliyopita? Na pengine sasa maafisa hawa wanaovuka wakitamani kuvuka kutoka kwa mabanda yao kuingia kwenye nyumba za kifahari, kwa sasa watalazimika kupata harufu ya hasara ya magofu. Kuna mgomo baridi kati ya Wizara ya Usalama wa Ndani na ile ya Ujenzi. Je, ni nani wa kulaumiwa?
It was deliberately made sure that the new buildings were 10 meters away from the Moi Avenue University Way. However, Mr. Speaker, during the whole process, it never occurred to the police department that the site encroached into the road reserve.
Na kisha Wizara ya Ujenzi ikaita mkutano wa kujitetea, na mkutano huu kukatizwa dakika za mwisho. Ni wizara inayotumia kisingizio cha ujenzi wa barabara. Tangu lini wizara ya serikali ikaendeleza ujenzi bila kufanya mashauriano na wahusika?
We have to reprimand the Minister of Public Works. Mr. Speaker, we have lost money.
Na tunapoelekea eneo la Lang'ata, nyumba zingine za kifahari hapa ujenzi ulianza zaidi ya miaka 10 iliyopita na hadi wa leo hakuna afisa yeyote aliyeonja utamu wake. Ni nyumba zilizojengwa karibu na uwanja wa ndege wa Wilson na huenda pia zikabomolewa kutokana na kile kilichodaiwa kuwa matatizo kwa usafiri wa ndege. Mbona miradi ya wizara hii ya ujenzi inachukua muda kukamilika, na hata inapokamilika, mbona wakuu wa polisi hawaruhusu maafisa kuwa wapangaji katika nyumba hizi?
The reason why I'm blaming the Minister of Public Works is because they were not serious. They were not serious, Mr. Speaker. And in fact, we will send a demand note to get our money back.
Kuna maswala yanayoibuka hapa. Je, kuna nini fiche? Kuna yule asiyetekeleza wajibu wake ipasavyo? Au hii ni njama nyingine ya kufuja fedha za umma? Ni maswala ambayo tu yanaweza kujibiwa na Wizara ya Usalama wa Ndani na ile ya Ujenzi. Purity Mwambia, KTN Leo, Nairobi.